Ndio. Sawa sawa, najua ndugu yangu, najua. Lakini ndugu yangu, unataka uniambie sasa hivi makazi uko huko mkoa ama unarudi naye? Hii leo ndo umefika. Acha masiala bwana ndugu yangu. Da! Aisee ndugu yangu, hongera sana maana kuoa jambo zuri sana. Basi sawa ndugu yangu, haina shida. Mimi nikipata muda kuanzia sasa nitakuja nikutembelee ndugu yangu. Ondoa shaka kwa hilo. Zawadi gani nikuletee ndugu yangu? Aha. Basi sawa, nitakuletea chama na maji ya kandolo ndugu yangu. Ah, usijali usijali. Haya sawa sawa. Ndugu yangu. Hongera.
Se karibu bwana.
Shemeji. Una kitu kama hicho.
Sasa hayo sio ya kutegemea.
Ngoja nikuulize swali. Hivi matobo ya neti na matobo ya shuka yapi makubwa?
Yote sawa sawa.
Yote sawa sawa. Naona siku hizi mbwa anapenya hadi kwenye matobo ya shuka.
Ni kweli.
Wewe baba umeoa. Shika fimbo.
Sasa huu mti wa nini tena?
Jichunge. Oya, mimi tutakutana pale mbele.
Haya, akishindwa kujichunga mimi nitamchunga ndugu yangu.
Oa.
Sikiliza Juma. Lakini ndugu zangu ni kuoa kuna faida. Faida ya kwanza, mambo ya kula kwa matilie humu. Unaacha kula kwa matilie.
Ndugu yangu, koka koka. Oho. Haya, nakutazalisha. Malizia mwenyewe. Baby huyo. Jamani. Ah, baba.
Shemeji.
Niambie.
Safi. Shemeji.
Naona unafanya zako mazingira hapo.
Shemeji. Karibu.
Ndugu yangu. Naona upo. Naona umetoka zako sheli hapo full tanki. Shemeji, ndugu yangu tangia enzi hizo kitambo.
Oh, shemeji.
Mimi na huyu tangia kitambo enzi hizo kiparang'anda. Kiparang'anda. Sasa shemeji, kuna maji ya kunywa. Na nani change. Au basi natakuja hapo mbele. Ndugu yangu, baadaye nakuja. Nisubiri nakuja ndugu yangu. Tena sina habari. Alipojisubu kaya kanyaga.
Tumeanza lini?
Taratibu gani hizo mume wangu?
Taratibu gani? Hizi taratibu za kufika na watu mnakumbatiana namna hii zimeanza lini?
Sasa mume wangu unazungumzia masuala ya shemeji?
Kumbe namzungumzia nani?
Mume wangu na wewe. Sasa mume wangu na maana hujui kama shemeji mimi mtani wangu, si utani tu mume wangu.
Mtani? Ha. Utani mpaka unafanya hivi hivi ndio utani huu.
Mume wangu utani tu jamani.
Kwa utani huu.
Mume wangu na wewe jamani. Ndio, ina maana hujui kama mtani wangu mume wangu.
Ina maana umekosa kuwatania huko waje kuwatania kwangu hapa, si ndio?
Sasa mume wangu, wewe si unajua kama mimi mtani wangu jamani, atakacheje kunitania?
Ndio utani eh? Haya.
Yaani mume wangu naye, kwa hiyo umekasirika?
Chana mimi.
Sasa mume wangu naye unakasirika vitu vidogo tu mume wangu, utani tu mume wangu eh.
Wa Juma. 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 Wa Juma. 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 Wa hivi wa Juma unataka nini mimi? Unataka nini mimi? Juma. Wa Juma. Juma. Wa Juma. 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 Jamani, mpenzi. Baby.
Mume wangu. Nini?
Mpenzi wangu.
Asa mume wangu unalia nini?
Unatoka?
Mume wangu nimetoka dukani.
Sio kwamba ulikuwa na Juma Zaga wewe.
Ah, mume wangu unanionea bwana. Nilikuwa na Juma Zaga wapi? Nimetoka dukani kununua mboga na mboga yenyewe ndio hii hapa mume wangu.
Sasa wewe utatokaje bila kuaga?
Sasa mume wangu ulikuwa haupo, mimi ningefanyaje? Na muda unazidi kwenda, mboga yenyewe nimetoka kununua maharage. Ningebandika saa ngapi nikusubirie mpaka urudi mume wangu?
Siku nyingine unapokuwa unatoka hapa ujaribu kuaga.
Ah, mume wangu naye bwana wewe tupunguza.
Ah.
Haya, karibu pia.
Asante mjumbe. Mjumbe.
Ndio. Rafiki wa muda mrefu lakini sijui kimewakumba kipi sasa hivi. Sasa Juma, hapa kuna kesi inakuhusu. Huyu swaiba wako kaja kaleta malalamiko kwamba wewe sijui unatembea na mke wake. Na wewe Juma, hii swala la kuzuura nalijua, unajua kuzuura vizuri na mlikuwa mnazuura wote. Sasa hivi umehamisha majeshi kutoka kwa huyu bwana, sasa hivi unatembea sasa na mke wake. Ni kweli?
Ah, koka. Mjumbe, mimi rafiki yangu huyu kitambo tangia enzi hizo bolingo na ngai huyu, mimi nitembee na mke wake. Ujue mimi sasa sana ndugu yangu.
Sawa.
Nitatembeaje na mke wake?
Wewe bwana mkubwa, ndio umeniambia wewe unatembea na mkeo?
Ndio.
Wewe mimi natembea na mke wako, una ushahidi wewe? Una ushahidi?
Ninao.
Uko wapi? Onesha ushahidi hapo, tuone, onesha ushahidi.
Kwa hapa sija nao. Ila siku nyingine nitakuja nao.
Au utauleta? Sasa sawa, nimeelewa. Kwa leo kwa sababu ushahidi hakuna. Mimi naomba nyinyi muende. Mkipata ushahidi mje na ushahidi wenu, msinitie mimi pressure, sawa?
Mimi nakuja nao.
Sawa.
Na ikibainika kwamba shahidi yupo kweli kweli, nitamlamba lamba vizuri.
Ndio. Shida bwana, maamuzi ya mkononi huyo.
Huyu jamaa ni kaida.
Sio alikaida wewe mtoto wewe. Juma Zaga. Juma Zaga sio nakutetea. Kwenda. Kwenda bwana, sitaki kujitetea hapa.
Usiwe mwoga. Wewe twende pale uongee ulichokiona.
Mimi sio muoga.
Kama sio moga basi twende.
Tunaenda, lakini sasa lazima ukae sawa kimaneno, maana tunajua mambo haya sio madogo.
Au niachie mimi.
Au sio?
Si maneno tu. Niachie mimi.
Ehe, jamani. Mimi sitakagi tusalimiane salimiane sana kwa sababu kama salamu tunakutanaga huko njiani, tunakutanaga huko mitaani tunapokutana, tunasalimiana sana, si ndivyo? Tuongee kitu ambacho kimetuleta hapa haraka haraka, kila mtu akatafute maisha yake mbele kwa mbele. Swali lolote hapa ni moja na haraka zangu mimi. Wewe mara mwisho tulikubaliana umlete shahidi hapa ili tuweze kumhukumu huyu bwana mkubwa.
Ndio.
Bila shaka nahisi ni huyu kwa sababu ndio mgeni hapa. Si ndio?
Ndio.
Nikuulize wewe shahidi. Unajua kama shahidi anafungwa?
Najua.
Unajua eh? Sasa nilikuwa nikuuliza swali moja la umuhimu. Ni kweli umemuona Juma anatembea na mke huyu?
Ah, hapo mjumbe. Kumuona huyu bwana akiwa anatembea na mke wa Mr. Koka. Hilo sijawahi kuliona.
Ah, yaani wakizurura.
Kuongozana hivi. Hiyo mimi sijawahi kuona.
Ah, eh. Sawa.
Lakini nilichokiona mimi mke wa huyu Mr. Koka kutoka ndani kwa huyu bwana.
Ndio umeona?
Nimeliona hili. Wewe ushahidi umepatikana kwamba wewe kweli umeonekana unatembea na mke wa huyu bwana mkubwa.
Na mjumbe. Hamna mjumbe. Subiri kwanza nimuulize swali huyu bwana.
Haya, muulize.
Huyu bwana. Uona sawa umemwona mke wake Koka anatoka ndani kwangu mimi? Shahidi yako nani aliyekuona wewe unamwona mke wake Koka anatoka ndani kwangu mimi?
Kweli. Ngoja. Ndio swala kama lina umuhimu eh. Sawa, mimi nimemuelewa Juma. Juma nimemuelewa sana. Serikali haitaki kubagua wala kuchagua. Simeelewa vizuri ndugu yangu Koka. Serikali iko hivi, napenda kuangalia haki bini haki kama mzani unapima hivi.
Umeiona hiyo lakini?
Si ndio hiyo naiongelea, nimeiona.
Maana ume kwa mnyororo sasa.
Ah, sio mnyororo. Huyu kafanya kitu cha maana Juma. Kwamba Yesu wewe umepata shahidi yule pale, si ndio? Je, yule shahidi aliyemuona yeye sasa wakati anamuona mkeo yupo kwa Juma. Ndio tunamtaka hapa ili kesi iweze kwenda vizuri, inyooke ikae kwenye mstari wa pambizo hivi.
Kwa hiyo shahidi yangu mimi naye alete shahidi yake.
Sasa kama nipo mjumbe, mbona siku ile hapo mliniambia kwamba nimlete tu huyu mmoja? Leo hii inageuka geuka eh?
Haigeuki, huyu si wa kwako, huyu shahidi wako. Sasa shahidi wa huyu ndio tunamtaka sisi. Si umeelewa? Kwa hiyo nyinyi nendeni. Wewe ukimpata shahidi yako, join tena, sawa?
Kwa ina maana mjumbe, ina maana wewe lengo lako liishe hili au lengo lako ni kuletea kichwa hapa?
Eh. Yaani kitu cha nani sasa mbona sijakuelewa?
Cha huyu
Mimi.
Huyu bwana mtata, nishakuona.
Nenda.
mjumbe.
Yaani maana yangu huyu ukipata shahidi, wewe ukipata shahidi njoeni eh?
Mjumbe.
Kimbia.
Inaelekea huko serious na hili.
Ah, wewe bwana wewe mkorofi, nishakuona na urafiki na wewe na kuelekea mimi nitakutua.
Juma usinitafutie matatizo. Yule bwana sijui mkulia yule sijui nani, maana yule mtu kama yule ashindwi kujibeba, ashindwi kujila nakwambia. Juma usilete eka.
Mjumbe sikiliza.
Hebu toka bwana na wewe.
Sikiliza, unajua la ushemeji kudeka kana majirani.
Sitaki ujitetee, toka. Toka bwana.
Oa, sikia basi. Oa, neno kwa kuita au vipi? Oa, sikiliza. Sawa. Mimi nakuchara ujinga mimi sipendi. Watu kaza wao wanajifanyia shahidi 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 vipi? Dharau hizo mdogo wangu. Mimi nakwambia unapotea.
Sasa wewe mwenyewe unaona ujanja mwenyewe au sio? Wewe ulikuwa unampondea mwenzako pale siku ile tumekaa kwenye gogo pale. Oh, sijui mimi sitaki kuoa sasa hivi. Kumbe nia yako uchukue au sio?
Sikiliza dogo, sawa? Mimi nahisi la ushemeji hujui ila nitakuonyesha.
Kutoka hapa kwenda kule Gama Masikwili. Kaua huyu bwana. Wewe sikiliza. Sikiliza jamani. Baba anaua yeye jamani.
Pumbavu kabisa.
Anaua mtu jamani. Kwanza. Acha panga. Acha. Mwalimu asaidie basi. Subiri basi kwanza. Shida nini?
Mjumbe.
Tunataka kunipiga.
Hawa wameniona mimi takataka, si ndio?
Subiri basi, acha panga. Acha panga baba. Nani?
Hawa washenzi kabisa, yani
Kwanza. Wewe, Juma mshikilie basi huyo. Mwache. Mwache kwanza unanivutia heshima mkubwa.
pumbavu kabisa.
Juma mshikilie vizuri.
Washenzi kabisa hawa.
Basi ngoja. Wewe ngoja nishuke. Mama yangu mimi kaza ujumbe sitaki.
Na nyinyi kawamaliza nyewe. Tatu kabisa.
Subiri basi, subiri kwanza nishuke.
Kangu naye huyo.
Kafanyaje?
Na yeye anatembea mke wangu na yeye.
Wewe. Ha! Wewe na unatembea na mke wa mwenzio? Njoo. Basi baba eh. Oh, njoo. Wewe. Wewe unatembea na mke wa mtu. Wewe si ndio shoga yako leo kuja kuwa nani shahidi? Si ndio wewe? Leo umekuja kumchukua mke wa mwenzio. Wewe hujui kama mama mke wa mtu sumu? Hujui mke wa mtu? Shika panga mkate unapata baba. Mkate. Au ngoja.
Kibwetele mkubwa.
Basi.
Sogea huku.
Au ngoja sikiliza.
Pumbavu mshenzi.
Leta panga. Leta panga. Utakuja kuniua. Sasa sikiliza. Wewe mimi nakuonea huruma kwa imani yangu. Sio umeelewa vizuri? Kuchinja mimi nimekatazwa kuchinja binadamu. Huyu mwenyewe nahisi binadamu karuhusiwa. Wewe nenda, mimi nitakutetea nenda. Mwache basi kwanza.
Ha, kimbia pumbavu.
Mwache basi, mwache. Njoo. Njoo baba. Wewe mimi nakujua ona hasira kali. Sawa baba, nenda baba nyumbani. Mkeo si yupo?
Mimi nasemaje? Awamu hii.
Ndio. Unachinja kabisa, sawa.
Wote vichwa wapumbavu wale kabisa wale. Ina maana mimi ni waole wale.
Haya baba nenda. Ah, hujaolewa.
Wanajua jinsi gani mnaenda nani kutoa mahali wanajua?
Si shaisha basi.
Na lile sio goma la Manzese.
Sawa.
Lile ni goma la kijijini, sawa?
Sawa baba.
Tawalamba wote pumbavu.
Wewe Juma, naomba koti lako. Na wewe. Wewe bwana wewe. Umeona bwana alifanya mwenzio? Shauri yako jifungie mlango ile utaona, ngoja tu. Mgonjwa mmoja. Mtafuta kunitoa roho mimi, sitaki tena ushahidi. Wewe, sikiliza. Wewe. Umeona kibavua alichokianzisha shoga yako yule? Umeona kivumbi alichokianzisha yule Koka rafiki yako? Sasa mimi nakukanya. Kama hujui kifo ni nini, endelea na mke wake Koka uone balaa lake.
Subiri kwanza ndugu yangu. Si umeona nilivyoona mabegi ya mbio mbio. Nimeitwa huko kwenye mirasi yangu.
Wapi?
Huko DRC Congo, Mogadishu, Jamaica, huko Kasolo Mombasa tunasema. Hapa sasa hivi niko mbio mbio na train hapa.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua ile sentensi ya watu wanasema nenda mwana kwenda. Ukiondoka ondoka jumla, usirudi tena. Yule jamaa sio mtu mzuri.
Mimi hapa. Ha.
Hadi mimi kanitia kwenye mkumbo wa kutaka kuchinjwa. Mimi nime hata kumbusu mkeo nimebusu.
Ha.
Juma, cha kufanya wewe kwenda usirudi.
Sawa mjumbe, sikiliza. Asije akanikuta. Mimi ngoja nikuache.
Sawa. Sawa kijana wangu. Mungu ni mwema. Ah, ndugu zangu.